Yerelele, yerebo serelele, yekerema sakarama yantaramande, yakarabo sekeremo santa, rapo koremayande, yeke yekerelele, ribababo sere, yekerababo seketekere mayantaramande.
Kelebo, kashekelebosa, ikashekelebo. Yanawezekana, alipo Roho yanawezekana yote,
Karibisha Roho Mtakatifu, mwambie karibu. Mwili huu ni hekalu lako, mwili huu ni nyumba yako. Karibu Roho, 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 karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu, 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 karibu Roho.
kwa imani yote, alipo Roho yote, kwa imani alipo Roho yanawezekana.
Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, mwili huu ni nyumba yako, mwili huu ni hekalu lako, mwili huu ni maskani yako.
Roho Mtakatifu, mwili huu ni nyumba yako, mwili huu ni hekalu lako, mwili huu ni maskani yako.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu.
Hebu mkono wa kulia weka kwenye kifua chako, mkono wako wa kushoto inua juu. Sema Roho Mtakatifu, mwili huu niliogusa ni nyumba yako, ni hekalu lako, ni maskani yako. Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Fanya makao ndani yangu, fanya makao ndani yangu, fanya makao ndani yangu. Tawala moyo wangu, tawala mawazo yangu, tawala nafsi yangu, tawala roho yangu, tawala ibada yangu. Na wewe Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu, tawala, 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 tawala. Shika nafsi yangu, roho yangu, mawazo yangu, akili zangu, ibada yangu na ikabidhi kwako, ibada yangu na ikabidhi kwako. E Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, nipo tayari kukusikia, nipo tayari kukusikia, nipo tayari kuelekezwa, nipo tayari kufundishwa, nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari. Roho Mtakatifu, nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari. Najikabidhi mikononi mwako, najitiisha kwako na uweza wako na nguvu zako, najitiisha kwako na mamlaka yako yapate kwa pamoja nami. Roho wa Bwana, karibu leo, nihudumie, nifungue, niponye, nikomboe, niweke huru na kuhitaji wewe katika ibada ya leo. Maana siku ya leo ni siku yangu, ibada ya leo ni ibada yangu, ni siku pekee, ni ibada pekee kwa ajili yangu, katika jina la Yesu. Pigie makofi Bwana Yesu. Piga makofi ya utukufu kwa Yesu. Ongeza makofi ya shangwe. Haleluya. Karibu waimbaji.
Endelea kumshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Sijasikia wamama wakipiga vigelegele kwa huyu Yesu jioni ya leo. Yelelele. Pokea sifa Bwana, pokea.
Vigelegele tena. Hallelujah.
Sema e Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo. Ni siku njema umeifanya kwa ajili yangu.
You have made it for me.
Sema kwa sauti, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mapenzi yako na kwa ajili ya uzuri wako.
Say, Lord Jesus, I thank you for your will, for your goodness.
Asante, ninakupenda.
I thank you. I love you.
Sema e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
ninakushukuru kwa ajili ya ukuu wako.
I thank you for your greatness.
Ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako.
I thank you for your power.
Ninakushukuru kwa ajili ya pendo lako.
I thank you for your love.
Ulikufa msalabani kwa ajili yangu.
You have died at the cross for me.
Uliteseka kwa ajili yangu.
You have been tortured for me.
Ulinilipia madeni ya dhambi.
You have paid the debts of sin.
Na mimi sasa niko huru.
And I am free.
Nina uwezo wa kukuabudu wewe.
I can worship you.
Nina uwezo wa kukutumikia wewe.
I can serve you.
Ninakushukuru Bwana Yesu.
I thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante e Mungu wangu.
Thank you, my God.
Mapenzi yako yatimie na ulitakalo ukalifanye kwangu kwa ajili ya utukufu wako.
May your will be done. May your will be done to me for your glory.
Katika kipindi hiki cha mtembeo wa imani
In this session, in this session of faith,
na kujifunza neno la imani, unijalie mimi Boni nikaelewe kweli kweli, maana neno lako limesema pasipo imani haiwezekani kukuona wewe na haiwezekani kuchukua kwako, lakini pia haiwezekani kukuabudu wewe.
let me to understand, because your word says, without faith, I cannot please and see you. I cannot take anything from you. It cannot possible to worship I'm a man of faith.
Mimi ni mtu wa imani, ninakuamini wewe na nitafanya na wewe kwa ajili ya utukufu wako.
I believe in you. I'll do with you for your glory.
E Bwana Yesu, asante kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako na maajabu yako.
Lord Jesus, thank you for your mighty, for your power, for your authority, for your Lord Jesus, thank you.
E Bwana Yesu, asante, asante.
Thank you.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu. Oh, nina haja nawe moyoni mwangu, nina haja nawe moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni, useme nami, useme nami moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni, nina haja nawe, karibu, karibu, yende ya mandili ya zili ya nduria ya ndururubu shandala makuya. Oh, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu, usiende mbali nami. Karibu Yesu wangu, Yesu wa Efata, wa Josefati, Uliyekufa pale msalabani mwangu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru
My Lord and my Father, I thank you
kwa ajili ya siku hii ya leo.
for the good day.
Mimi ni mtumishi wako uliyenistahilisha mbele ya watakatifu wako.
I am your servant. You have made me.
Naomba Roho wako Mtakatifu
I beg to your Holy Spirit, may He lead me.
kuniongoza mimi, lakini Roho wa Bwana juu yangu
The Holy Spirit
akaje juu yangu kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa na kuwaweka huru na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwao, ili yeye aliye kipofu
may be upon me to open those who are closed, to make them free, to declare the year which is acceptable. So anybody who is blind can see again.
aweze kuona, ili yeye asiye na malengo aweze kuwa na malengo, ili yeye yule asiyekuwa na kesho yake
Who has no plans can have the plans. Who have no good tomorrow can see his tomorrow.
akaione kesho yake. Nijalie hiyo neema Bwana, ninapowafundisha watoto wako nisitumie akili zangu bali akili zako wewe.
So may I teach you of I cannot use my mind, but yours.
Nisaidie, nisaidie.
Help me. Help me.
Ulisema ninapokuita
When you said, when I call you, you will listen and hear.
wewe utaitika, ninapoomba wewe utajibu, ninapokutafuta nitakuona.
When I pray, you will answer. When I find you, when I seek for you, I will see you.
Na hata kundi hili wamekuja kukutafuta wewe, wamekuja kukuomba wewe.
In this group of people, they are here to seek for you. They are here to pray for you.
Litukuzwe jina lako
May your name be glorified in their life from today and forever.
katika maisha yao tangu sasa na hata milele. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako ya wito.
You may take your seat.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord.
Habari za tangu Ijumatano. Mbona muitiki? Usiitikie moyoni. Habari za tangu Ijumatano. Mbona watu wengi sauti mbili tu? Habari za Ijumatano wapendwa mwe. Mmekula kweli? Basi changamuka. Naomba walioko nyuma msogee mbele, tusikae kimsalagambo. Tukae kiutaratibu, maana Mungu wetu ni wa utaratibu. Hiyo roho isikufuatilie mpaka kanisani ya kutokufanya vitu kwa utaratibu. Tulifundishana tukasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hiyo fata utaratibu. Tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya imani za watu wawili ambao tuliwaona, ambapo tukazungumza sana kwa habari ya imani ya Tomaso.
Hallelujah. We have been studying about the faith of two people. The first one is Tommaso.
Tomaso alikuwa ni mtu ambaye haamini hadi ameona.
Thomas was the one who did not believe until he see.
Kwa hiyo imani yake ilikuwa inaendana mazingira ya nje.
His faith was all about the outside environment.
Yaani yeye akiona ndipo anaamini,
He believed when he sees.
asipoona haamini.
He don't believe when he not see anything.
Kwa ni imani ambayo inafanya vitu visitokee.
The faith which do not make the thing to happen.
Sasa leo tutaenda kuangalia imani ya Ibrahimu kwa undani kidogo,
Today we are going to talk about the faith of Abraham,
ambayo itatupeleka kwenye vifungu mbalimbali.
which will brings us in different scriptures.
According to the Roman chapter 4, 17 to 21,
Sawa sawa na Roman 4, Warumi 4:17 mpaka 21.
read for them.
Neno la Bwana linasema Warumi 4 kuanzia 17 mpaka 21. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake ulikuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini aliona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Okay, good. Right.
Andika.
Abraham faith.
Imani ya Abraham.
Abrahamic faith
Imani ya Ibrahim
is the faith which we believe according to the promise of God.
ni imani ambayo tunaamini kutokana na ahadi za Mungu.
Is a kind of the faith
Ni aina ya imani
which come from to the promise of God.
inayotokana na ahadi za Mungu.
And the promise of God
Na ahadi za Mungu ni neno la Mungu.
is the word of God. So if you need to inherit this kind of faith,
Kama unataka kuwa na aina hii ya imani,
you're supposed to be a readers.
unatakiwa kuwa msomaji wa neno la Mungu.
Yes. The more you read,
Kwa namna unavyosoma neno la Mungu zaidi, ndivyo ambavyo unapata imani zaidi.
you gain the faith. Because Abraham believed according to what God has said.
Kwa sababu Ibrahimu yeye aliamini kutokana na vile Mungu amesema.
He did not believe according to the circumstances
Hakuamini kutokana na mazingira.
or situation.
Hakuamini
The situation was bad.
kwa sababu mazingira hayakuwa mazuri.
His wife was already old.
Mke wake alishakuwa mzee.
He passing to the norm of woman.
Alishapita katika ile hali ya kawaida ya kuzaa.
In Kano, she did not have to conceive.
Katika mwili hakustahili kupata ujauzito.
But because God spoke to Abraham,
Lakini kwa sababu Mungu aliongea na Abrahamu,
the Abraham believed that word.
Abrahamu aliamini lile neno.
He said, because he said God,
Akasema, kwa sababu Mungu amesema,
that promise shall be fulfilled.
hiyo ahadi lazima itimilizwe.
So, read the verse 20.
Kwa hiyo
He said what he said.
Rumi 4:20 neno la Bwana linasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
Yeah. He was energized by the promise of God.
Alitiwa nguvu na ile ahadi ya Mungu.
He removed fear, doubt, and any kind of worry.
Aliondoa hofu na mashaka yote.
But because God has promised him,
Lakini kwa sababu Mungu alimwahidi, yeye aliamini.
he trusted. So it's a kind of the faith that you believe what God has said, and it shall be to you.
Hii ni aina ya imani ambayo unaamini kile ambacho Mungu amesema kwako, na ni lazima kitokee kwako.
Abraham, he did not believe for the feeling.
Abraham yeye hakuamini kutokana na hisia zake.
He did not believe to what he saw.
Yeye hakuamini kwa kile anachokiona.
He did not believe in physical,
Yeye hakuamini mambo ya mwili.
but he believed in spirituality.
Yeye aliamini kiroho.
So if you want to receive from him, come out to the carnal.
Kama unataka kupokea kutoka kwa Mungu, toka katika ile hiyo hali ya mwili.
Come out to the physical thing.
Toka kwenye hayo mambo unayoyaona.
Don't look about the environment,
Usiangalie mazingira yako.
but believe the word of God
Amini katika neno la Mungu na uombe, nao utapokea.
and pray, you shall receive. His faith
Imani yake Abraham,
was based on God's promise,
imani ya Ibrahimu ilitokana na ahadi za Mungu,
and he prayed according to the promise of God.
na aliomba kutokana na ahadi za Mungu.
So when you want to enter in this kind of the faith,
Kwa hiyo ukitaka kuingia katika aina hii ya imani,
you need to know the promise of God.
unatakiwa ujue ahadi ya Mungu kwako.
Because every person here on the earth,
Kwa sababu kila mwanadamu katika dunia hii kuna ahadi ya Mungu.
there is a promise. There is a promise of God in him.
Kuna ahadi ya Mungu kwa huyo mwanadamu.
Anyone here, you have the promise of God.
Kila mmoja wetu iko ahadi ya Mungu kwa huyo mtu.
Anyone.
Kila mmoja.
So it is your effort
Ni kazi yako tu
to know which God has promised me.
kujua ni nini ahadi ya Mungu kwako.
And you will discover by reading the Bible, by understanding the word of God.
Na utagundua kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuelewa neno la Mungu.
So don't pray according to what you feel.
Usiombe tu, usiombe kutokana na hisia zako.
No.
Hapana.
Don't pray according to the outside or circumstances.
Usiombe kutokana na mazingira ya nje.
No.
Hapana.
If you pray because of the circumstances,
Unapoomba kwa sababu ya hali ya mazingira,
you are in Thomas faith.
unakuwa kama yule Tomaso.
You are in Thomas faith.
Unakuwa kwa yule wa imani ya Tomaso.
And then nothing you will gain.
Hauwezi kupata chochote
Because maybe the pain when come to you,
kwa sababu
when the bad things come to you,
vitu vibaya vikikutokea
and then you start to pray.
unaanza kuomba.
When the things going wrong, you start to fast.
Vitu vikienda vibaya unaanza kufunga, unaanza kumtafuta Mungu.
You start to seek God. You are in kind of the Thomas faith.
Upo katika ile imani ya Tomaso.
But always you need to pray.
Unahitajika kuomba mara kwa mara.
Always you need to read the word of God.
Mara kwa mara unahitajika kusoma neno la Mungu.
You will be familiar
Utaelewa,
and then you will gain the faith.
ndipo utapata imani.
We call the Thomas faith
Tunaita imani ya Tomaso.
is a kind of faith
Hii ni aina ya imani
which Paul found in Galatians.
ambayo hii inatokana kwenye Galatia.
The Paul, when he was in the church of Galatians, he found that kind of the faith.
Mtume Paulo aliona hii katika Galatia.
In Galatians 13, chapter 1. 13, chapter 1.
Galatians.
Read for them.
There is no certain Galatians
13. Huh? Chapter?
6.
And chapter 6. Roman, go to the Roman. 13.
Romans 13. Warumi 13:1. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Repeat it again.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Okay. Sorry, it was Galatians chapter 3. Sorry. Galatians chapter 3.
Galatia 3,
Yes.
Wagalatia 3 verse 1.
Verse 1. Yes.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Amen. Tuweze kuelewa kitu kimoja hapa.
Let us understand one thing.
Paulo ni mtumishi wa Mungu.
Paul is a servant of God.
Alikuwa akihubiri injili kwenye kila maeneo. Amen. Alitembea kwenye makanisa mbalimbali akifunua siri za Mungu na kufanya kazi ya Mungu kwa ufasihi.
Was been preaching in different churches and do the work of God.
Na Paulo aliwafundisha hii imani ya Ibrahimu
And Paul, when he teach the faith of Abraham,
ya kuamini neno la Mungu lilivyoahidi ya maisha ya mwanadamu.
the faith to believe at the word of God,
Na alipomaliza kuwafundisha, aliondoka kwenda sehemu nyingine ili aweze kuwafundisha watu wengine.
when he finished teaching, he went to another place so as he can teach other people.
Lakini kitu kilichomshangaza Ibrahimu,
The thing which was surprised him,
baada ya yeye kufundisha ile imani
after teaching that faith,
inayoumba itokayo kwa Mungu,
which is from God,
akalikuta kanisa limeingiziwa imani nyingine ambayo ni tofauti na imani aliyowafundisha.
he find another faith in the church.
Sasa kuna vitu ambavyo tutaviangalia mahali hapa.
The thing which will look in here.
Ibrahimu akasema,
Abraham said,
enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga?
Paul said, O foolish Galatians, who has bewitched you?
Vitu viwili.
The two things.
Jambo la kwanza, wasio na nini? Na akili. Jambo la pili, ni nani aliyewaroga?
Who has bewitched them?
Sasa hapo ndio tunapata aina ya imani ambayo inaweza ikakuhamisha kutoka kwenye imani unayoiamini wewe
From there you can get the type of faith
na ikakupeleka kwenye imani nyingine.
which can import you from one faith to another.
Ibrahim alikuwa ameshawafundisha imani
Ibrahim has already told them about the faith,
ambayo ni imani inaleta matokeo.
Ghafla wakabadili mtembeo wao.
They changed their move.
Nini kilitokea?
What happened?
Kulitokea kikundi ambacho ni cha Wayahudi
There were a group of Jews
ambacho kimebeba mambo ya Kiyahudi.
with Jew things.
Wao wakaanza kufundisha kwa habari ya sheria za Musa,
They start to talk about Moses,
kwamba ingawa unaamini hii imani,
that you have your own faith,
lazima uongeze na imani nyingine.
but you must add another faith.
Ingawa unasali hili kanisa, lakini kuna vitu vingine unatakiwa ujiongeze.
You have to add another thing.
Ndipo Paulo akajiuliza,
Then Paul asked himself,
mimi mbona sijawafundisha hichi kitu?
I didn't teach them about this.
Sasa nataka mnieleze ni nani aliyewaroga mpaka mkawa hamna akili?
I want you to tell me who have bewitched you.
Sema amen.
Say amen.
Ni kama leo hii
It is like today,
wewe unaijua Efatha ilichofanya kwako
you know Efatha and what it has done to you.
na unafahamu imani tulionayo, alafu atokee mtu
You know our faith. Then it comes someone
aje akuingizie imani nyingine
and make you have another faith,
inayokufanya uione kama Efatha tena haifanyeje, haifai.
which makes you to know what will happen.
Kitakachotokea, sisi viongozi pamoja na watumishi tunaweza tukajiuliza swali kama jiuliza Paulo, ni kitu gani kimetokea kwa hawa watu?
As leaders and other servants, we may be asked ourselves, what have happened to them?
Mbona Efatha wanaielewa?
They know Efatha.
Mbona kusudi la Efatha wanalielewa?
They know the purpose of Efatha.
Ni nani sasa amewaingizia elimu nyingine?
Who has witched them?
Ni nani ameroga akili zao?
Who has bewitched them?
Tunaposema kurogwa akili,
When we talk about bewitched,
maana yake ni mtu kukuingizia elimu nyingine nje na ile elimu unayoiamini wewe.
it means you get another understanding from what you know.
Ni mtu kukufundisha fundisho lingine ambalo ni tofauti na msingi uliowekewa.
To get another teaching.
Sasa mtu akija kukushawishi
When one come and teach you
dhidi ya elimu ambayo wewe unaiamini, kiroho anaroga akili yako.
against what you understand, spiritual is bewitching you.
Mwambie mwenzako mimi sirogeki.
Tell your neighbor, I cannot
Mwambie mimi sirogeki.
bewitched.
Yaani mtu akija kukwambia unajua huku ni kuzuri, amen, alafu hii Efatha sio nzuri, huyo anaroga akili yako.
When one come and tell you Efatha is not good,
Maana yake anakuondoa kwenye imani ya Ibrahim, anakuondoa kwenye imani ya Efatha, anakuingiza kwenye imani nyingine.
is removing you from the face of Abraham. Is removing you from the face of Efatha to another face.
Sema amen.
Say amen.
Nani Paulo akajiuliza, mimi nilikuwa kule Galatia, nimewafundisha hawa watu neno la Mungu na miujiza ilianza kutembea na nguvu za Mungu aliziona, lakini kwa nini leo wameelekea elimu ya Wayahudi?
Paul asked himself, I was at Galatians. I taught them the word of God, and the miracles started, and the power of God manifested. But why today they have the teaching of Jews?
Ndipo Paulo akasema hivi, enyi wa Galatia msio na akili, ni nani aliyewaroga
Then Paul said, Galatians, with a foolish mind, who has bewitched you?
ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi?
Jesus Christ has been in you evidently.
Aliwekwa nini? Wazi. Manake kama aliwekwa wazi, mnaijua kweli.
You know the truth.
Hakuna kitu kimejificha kwenye hiyo kweli.
There is nothing hidden in that truth.
Mnajua habari za kazi ya Yesu, mnajua alichokifanya Yesu alivyoenda msalabani kwa ajili yako, lakini leo hii unabadilisha, unaanza kuona hapo sio sawa.
You know the work of Jesus. You know what he has done at the cross. But today, you change. You start to see that you are in the long place.
Swali linakuja, ni nani aliyekufundisha hiyo elimu?
The question is, who has told you about that?
Ni nani ambaye amekushawishi?
Who has told you about that?
Ni nani aliyekuroga?
Who has bewitched you?
Kwa kuanzia hapo akili yako itaanza kuharibiwa.
From there, your mind,
Maana yake unaondolewa kwenye imani ambayo imekuokoa.
you have been removed from the faith which was served you.
Leo hii wewe umekuja Efatha, umefunguliwa,
And today you are in Efatha.
You have been free.
Umeponywa, umebarikiwa, na kuna safari inaanza kwenda kwenye maisha yako.
You have been healed. You have been blessed. You are in the move in your life.
Alafu mtu anakuja kukuroga, kataa, mimi silogeki.
And then someone come and bewitch you. Refuse.
Sema amen.
Say amen.
Maana unaijua imani yako, unajua safari yako.
Because you know your faith. You know your journey.
Ukikubali kurogeka, hutokaa uone matokeo.
When you accept to be witched, you cannot see the
Utakuwa ni mtu wa kutafuta manabii, ni mtu wa kutafuta mitume, ni mtu wa kutafuta vyumba vya maombi vya kuombewa.
You can be someone who is wandering to find different prayers, different churches,
Ukiwa ni mtu wa kuzunguka zunguka,
roaming around.
wameloga akili yako.
They have bewitched your mind.
Sema amen.
Say amen.
Nani amenielewa?
Who have understood?
Paulo akasema, ni nani aliyewaloga?
Paul said, who has bewitched you?
Kwa sababu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu
Because Jesus Christ has been evident
ya kuwa amesulubiwa.
that he is crucified among you.
Yesu alikuja akasema, sikuja kutangua torati, nimekuja kuitimiliza ile torati.
Jesus came and said, I'm here to fulfill.
Sikuja kuiondoa imani ya Ibrahimu, sikuja kuondoa sheria za Musa.
I'm not here to remove the face of Abraham. I'm not here to remove the law of Moses.
Sasa ni nani amewaambia kwamba?
Who has told you?
Come on. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema mimi mwana Efatha silogeki na elimu yoyote, maana ninaamini Efatha.
Say I'm a Satan. I cannot be with any kind of education because I believe in Ephphatha.
Hii ndiyo imani iliyoniokoa.
This is my faith.
Kwa hiyo sitorogwa na yoyote.
I cannot be bewitched.
Aina hii ya uchawi wa imani
This kind of witch in faith,
ni imani inayofundishwa na watumishi ambao wananena kwa lugha mpya.
this is the kind of faith which can be taught by the different servants of God.
Narudia tena. Aina hii ya uchawi huu wa kuroga akili yako ni uchawi unaofanyika kukuroga imani yako ili kukuaminisha vitu vya nje ya kanisa.
This kind of faith, it can be done to witch your mind so as to remove you out of the church.
Kwa mfano,
For example,
anakuja mtu anakuambia huku kuna miujiza, twende.
someone come and take you to different church.
Humu miujiza imekosekana?
Is there no miracle in this church?
Swali lako, humu miujiza kanisani imekosekana?
Is there no miracle in this church?
Aya, mtu anakuambia huku kuna uponyaji. Humu uponyaji umekosekana?
Someone come and take you to some place for healing.
Eh? Okay, huku anakuambia huku kuna unabii unatolewa, mtu atakutabiria.
There is prophecy.
Kwani huku unabii hamna?
Is there no prophecy in this church?
Sasa mtu wa namna hiyo hata kama anena kwa lugha mpya, akikushawishi anakuroga.
That kind of person is bewitching you.
Hicho ndicho kilichomshtua Paulo.
That is what made Paul wonder.
Kwa nini hawa watu leo wamerogwa na hii elimu?
Why are they bewitched today?
Ndio maana swali lake lilikuwa ni la msingi sana.
The question is, was a foundation question.
Ni nani
Who
aliyeroga?
has bewitched them?
Ni nani?
Who has bewitched them?
Kwa sababu kama usiposimamisha imani yako kweli kweli,
Because if you do not stand in your faith,
kuna wachawi wa nje na wachawi wa ndani.
they are in witch and out witch.
Wachawi wa nje ni rahisi kuwazuia,
It is easy.
ila wachawi wa ndani watakwambia tunakupenda, lakini wana doctrine nyingine, wana elimu nyingine.
It's not easy for inside witches. They have other.
Ndipo Paulo akasema hivi, akasema hivi, akasema hivi.
Then Paul said,
Sema amen.
say amen.
Sema amen. Katika Warumi 12 ule mstari wa pili akasemaje? And not be conformed to this world, but be ye transformed by the renewing your mind, that ye may prove what is good, what is acceptable, and what perfect will of God.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Sasa nisikilize.
Listen to me.
Imani unayoisikia sasa hivi
The faith which you hear now
ni ile namna ya kuibadilisha akili yako itoke kwenye mazingira kwenda kwenye mazingira ya kumwamini Mungu.
The way to change your mind from the environment to the environment to believe God.
Amen.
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 Kwa mlango wa kuibeba imani ni akili yako ibadilishwe.
The door to carry your faith is your mind to be changed.
Sasa Paulo anasema usipotaka kubadilishwa akili
Paul said, when you don't want to be changed by your mind,
na kuifanya kuwa mpya, maana yake itarogwa.
to make it new, it means it can be witched.
Ndio maana akawaambia Wagalatia, who bewitched you
He told Galatians, nani amewaloga?
means you who transform you to what you believe.
Manake ni nani amewabadilisha mpaka hicho mnachoamini?
There is a someone who transformed you.
Kuna mmoja ambaye amewabadilisha,
He transformed your mind.
amebadilisha akili zenu,
Who enters some doctrine to you.
ameingiza mafundisho ya uongo.
So who is that?
Nani huyo?
Because I'm already transformed your mind.
Kwa sababu nilishabadilisha akili zenu,
I'm already renewing your mind.
nilishaweka upya akili zenu.
Now you have the Abrahamic faith.
Kwa sasa mna imani ya Ibrahim, lakini leo
But now today, you are mixing the faith.
mmechanganywa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijui kama mnanielewa. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Ukiwa katika imani ya Ibrahimu, hutakiwi kuangalia kushoto wala kuangalia kulia.
When you are in Abrahamic faith, you are not supposed to look to and fro.
Unatakiwa uliangalie neno la Mungu.
Just look at the word of God.
Sema amen. Na ndivyo utaona uponyaji na baraka za Mungu.
Say amen. And there you can see the healing and blessing of God.
Lakini kama uko hapa na unaenda kwa mganga wa kienyeji na unakunywa dawa za kienyeji, you are in Thomas of faith.
When you are here and you go to the witch doctors, you drink the medicine. Wewe upo kwenye ile imani ya Tomaso.
Means your mind is transformed to the Abrahamic faith, to the Thomas of faith.
Maana yake imani yako imebadilishwa toka kwenye Abraham kwenda kwenye Tomaso.
You believe by feeling.
Unaamini kwa hisia zako.
You believe by seeing.
Unaamini kwa kuona.
You believe by touching.
Unaamini kwa kugusa.
The Thomas, he said, until I touch his body, I will believe.
Tomaso alisema mpaka nitakapogusa mwili wake nitaamini.
If I will not touch, I can't believe.
Kama sitogusa mwili wake siwezi kuamini.
He was not be transformed.
Yeye hakubadilishwa.
If you are transformed, you believe the promise of God.
Kama umebadilishwa,
You believe the word of God.
unaamini ahadi za Mungu, unaamini neno la Mungu, na hakuna yote anaweza kukusukuma.
And no one can push you. Be not transformed.
Usibadilishwe.
Say amen.
Sema amen.
Sema amen. Sijui mnanielewa mpaka hapo.
Are you understanding?
Hii imani tulionayo ni imani inayohitaji kufocus.
This faith we have, it needs a focus.
Usiwe hapa
Do not be here,
alafu kwenye simu yako
but in your phone,
una manabii wengi umewajaza kwenye simu yako.
you have different prophets.
Una wachungaji wengi umewajaza kwenye simu yako.
Prophet. You have different pastors of different churches.
Una wachungaji wa makanisa yote.
Different churches, you have pastors.
Una namba za wachungaji, kila nabii anayekuja mahali hapo.
You have number of every prophet.
They witched you.
Wanakuloga.
I repeat, if you believe or not, you are witched.
Narudia. Kama unaamini au uamini, wamekuloga.
Kama uko hapa na unafanya vituko, it means your mind is bewitched.
If you are here and you are doing different things, maana yake akili yako imelogwa.
Sema amen.
Say amen.
Sema kuanzia leo hakuna uchawi utakaoniroga.
Say from today, there is no witch can be transformed.
Uwe ni uchawi wa ndani au uchawi wa nje.
The inside witch or outside.
Silogeki.
I cannot be witched.
Maana mimi sio Mgalatia.
I'm not Galatians.
Mimi ni wa Efatha.
I'm a Efatha.
Sema amen.
Say amen.
Sema silogeki.
I cannot be witched.
Kutokulogeka ni kusimama kwenye msimamo wa imani yako.
To stand in your faith.
Ni kusimama kwenye kweli ya Mungu.
To stand in the truth of God.
Ni kusimama kwenye utumishi, nafasi uliopewa.
To stand in your servant, in your position.
Mtu akija akakwambia unajua wewe unasemwa, huyo anakuroga.
When someone comes, this is bewitching you.
Oh. Akija kukwambia unajua mchungaji amekusema, katibu amekusema,
When someone come and tell you that a pastor is been talking bad about you, he is not helping you, he's bewitching you.
huyo hakusaidii bali anakuroga. Anakuondoa kwenye wito wako, anakupeleka kwenye wito wake wa kichawi.
He's removing you away from your calling.
Kwa ukimsikia mtu huyo mwambie silogeki.
Tell the one that I cannot be witched.
Ona mpigi makofi.
Clap your hands.
Msiwe nyie sio wa kurogwa, sema amen.
You cannot be witched.
Sema amen. Kwa mfano mtu akaja akakwambia hivi,
Say amen. For example, someone come and tell you,
mimi mwezi uliopita niliiba fungu la 10, mbona sijatokewa na chochote kile?
last month
Mwambie we mchawi.
I did not pay my tenth.
Taki tena. Yaani kwa hivi kurogwa ni rahisi kama ukikubali.
To be witched is easy if you accept.
Ndio maana andiko linasema ukikubali na kutii hurogeki. Mwambie mwenzako ukikubali na kutii hurogeki.
Tell your neighbor, when you accept, you cannot be witched.
Ukikubali kumtii Mungu hurogeki.
When you accept God, you cannot be witched.
Ila usipokubali unarogeka kirahisi.
When you not accept, you can be witched easily.
Kwa sisi tunajiuliza, who bewitched you?
Tutajiuliza, nani amekuloge?
Ukiambiwa zoni unajua unapoteza muda, huyo anayekwambia anakuroga.
When someone tell you that there is nothing in zone, he is witching you.
Sasa muulize mwenzako umerogwa mara ngapi?
Ask your neighbor, how many times have you been witched?
Muulize tu kweli, mwambie tusidanganye, umerogwa mara ngapi?
Ask your neighbor, how many times?
Alafu unanena kwa lugha mpya. Rika masa karamayande rinde rebosha karamakuta he he he, kumbe umerogwa.
And you are speaking in tongues. You have been witched and speaking in tongues. You have been witched, but you are speaking in tongues.
Yesu oye!
Jesus hoye.
Yesu oye!
Jesus hoye.
Sema silogeki kuanzia leo.
Say, I cannot be witched.
Uwe ni uchawi wa rohoni au wa mwilini, silogeki.
Whether it is a physical or spiritual, I cannot be witched.
Maana huu ni uchawi wa rohoni, sio wa mwilini.
Because this is spiritual witch.
Humuoni mwenzako akipaa kwenye ungo, ila utayatambua.
You do not see other one flying.
Neno linasema utawatambua kwa matendo nukuta.
You will know them by their action.
Paulo akajiuliza,
Paul asked himself,
mbona Yesu alifunuliwa kwenu?
Jesus was openly to you.
Mbona Efatha maombi yapo?
Efatha there are prayers, there is healing.
Mbona uponyaji upo? Kwa nini uende tena kwa madokta wengine?
Why are you going to other doctors?
Usilogeke.
Do not be witched.
Sema amen. Sema amen. Sema ee Bwana Yesu, mimi silogeki.
Say, Lord Jesus, I cannot be witched.
Kuanzia leo hii nitajitenga na wachawi wanaonena kwa lugha mpya.
From today onward, I'm coming away from all the witchcraft who are speaking in tongues.
Mbona mseme? Sema kuanzia leo hii
Say, from today,
wachawi wanaonena kwa lugha mpya
the witch which are speaking in tongues,
hawatofanikiwa kuniroga.
they cannot witch me.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
In Jesus' name, in blood of Christ.
Ninyi wachawi mlioko nje, sikilizeni neno hili.
You witches outside, listen.
Leo nimejua uchawi wenu, kwa hiyo silogeki.
Today I have no your, I cannot be witched.
Yoyote anayekushawishi usifate maagizo ya viongozi wako, huyo ni mchawi.
Whoever make you not to follow the instruction of your leaders is a witch.
Na kueleza ukweli.
I tell you the truth.
Kwa nini ni mchawi?
Why is a witch?
Manake anakuondolea mafuta ya muunganiko na kiongozi wako.
He's removing the anointing from your leader.
Kwa kuanzia hapo utaanza kuona matatizo, utaanza kuona ugumu.
From there you can see problems. You can see the hardship.
Naweza nikatangaza kitu hapa,
I can say something.
labda niseme leo hatuondoki kwenda nyumbani, tunamkesha. Na kueleza ukweli, lazima tutapata wachawi kwenye hili tangazo.
In any instructions there are witches.
Mtakite. Unajua ataanza kuconvince wengine.
Wataanza kukushawishi.
Sasa jiulize kitu kimoja.
Ask yourself one thing.
Hichi anachokwambia, je, kina faida gani kwako?
Whatever I tell you, it has impact in you. Which impact it has in you?
Hello?
Hello?
Kina faida gani?
Which impact it has in you?
Na nini matokeo yake?
What is the impact?
Walirogwa wakati ule wa Nuhu.
The witch in the time of Noah.
Nuhu akawaambia, jamani tujenge nini?
Noah told them, let build an ark.
Safina. Kuna mvua inakuja itafurika dunia nzima.
There will be rainfall.
Ukirogwa haijalishi mtumishi atasema nini, huamini.
When you are witched, you cannot believe anything from your leaders.
Wakasema inawezekanaje?
They said it is impossible.
Kwani milima si ipo?
There are mountains.
Yaani hayo maji yafikie milima? Ah, huyo Mungu naye atakuwa hana huruma.
Water cannot reach the mountains. They didn't believe.
Kwani minara si ipo? Tuseme kwa lugha ya leo, minara ya Vodacom si ipo? Tutapanda juu ya minara, magorofa si yapo?
We can climb at the big buildings.
Akili iliyorogwa haigeuki.
Inageuka baada ya kuona. Walipoona yale mafuriko ndipo wakaamini lile neno alilolisema nani? Nuhu. Wakaanza kusema Nuhu tufungulie. The time is over.
Muda ulikwisha.
Sema amen.
Say amen.
Nani ananielewa? Hebu fumba macho yako, sema Bwana Yesu,
Who is understanding? Close your eyes.
uchawi wowote ulioingia kwenye akili yangu ninautoa kuanzia sasa.
Any witches in my mind, I remove it now.
Elimu yoyote iliyoingia kwenye akili yangu naitoa kuanzia sasa.
Any doctrine in my mind, I remove it from now.
Bwana Yesu nisaidie.
Lord, help me.
Bwana Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Elimu yoyote iliyonifanya nisiamini niondolee Bwana Yesu, maana wewe ulidhihirishwa kwa ajili yangu, uliteseka kwa ajili yangu, ulipigwa taji ya miiba kwa ajili yangu.
Any bad doctrine which has made me not to believe in you, remove it from me. You have been tortured for me. You have been beaten for me.
Adhabu yako ilikuwa ni kwa ajili ya amani yangu mimi.
Your torture was for me.
Kwa kupigwa kwako mimi nimetangaziwa uzima.
For your beating, I am free.
Kwa siwataki wachawi kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
I don't want any witches from today. In Jesus' name.
E Bwana Yesu, kila sumu yoyote iliyoingia kwenye moyo wangu, iliyoingia kwenye akili yangu, kwa habari mbaya yoyote, e Bwana Yesu, niondolee hizo taarifa mbaya, niondolee hizo habari mbaya.
Lord Jesus. Any poison in my heart, in my mind, in any bad thought, Jesus Christ, remove the reports. Remove those reports, bad reports.
Mimi sio wa kurogwa.
I'm not the one to be witched.
Sema e Bwana Yesu, ibadilishe akili yangu.
Say, Lord Jesus, change my mind.
I want to be transformed.
Nataka kubadilishwa.
I want to be transformed.
Nataka kubadilishwa.
Transform my mind.
Badilisha akili yangu.
Transform my soul.
Badilisha nafsi yangu.
Transform my faith.
Badilisha imani yangu.
From Thomas of faith.
Badilisha imani yangu.
From Thomas of faith to Abrahamic faith.
Kutoka kwenye imani ya Tomaso niwe na imani ya Ibrahimu.
I believe you, God.
Na kuamini wewe Mungu.
Even now I not see you, but I believe you.
Hata kama sijakuona, lakini ninakuamini.
I believe your word.
Ninaamini neno lako.
I believe in your promise.
Ninaamini katika ahadi zako.
The thing that you promised me, it shall be fulfilled.
Kile ulichoniahidi mimi
It shall be fulfilled.
vitatimia. Vyote vitatimia.
My Lord, my God, I trust you.
Bwana wangu, Mungu wangu, ninakuamini wewe.
I believe you.
Ninakuamini wewe.
In here of the temple of Efatha,
Ninakuamini katika hekalu hili la Efatha.
in this temple of Efatha, in this journey,
Katika hema hili la Efatha. Ninakuamini katika safari hii.
I believe you, Jesus.
Ninakuamini wewe Yesu.
You die on the cross because of my sin.
Ulikufa kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi.
I'm free in Jesus' mighty name.
Niko huru katika jina la Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana wa mabwana.
Paul insisted to be transformed.
Paulo alisisitiza katika kubadilishwa.
Every time, pray for God to transform your mind.
Kila mara omba Mungu abadilishe akili yako.
When you read Colossians chapter 1:13,
Ukisoma Wakolosai 1:13.
read for them
Wakolosai 1:13.
quickly.
Neno la Bwana linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Yes. Yes. You are already redeemed.
Umeshakombolewa,
You are already transformed.
umeshabadilishwa, umeshakuwa mpya.
You are already renewed. Don't back to the mud.
Usirudi nyuma,
Don't back.
usirudi nyuma.
You are already transformed.
Wewe umekwisha badilishwa.
When the crucifixion of Jesus, he take you from the iniquity.
Pale aliposulubishwa Yesu, alikutoa kutoka kwenye dhambi, alikutoa kutoka kwenye magonjwa,
He take you from disease. He take you from the circumstances.
alikutoa kwenye kila hali mbaya,
And he transferred you
alikubadilisha na kukuhamisha
to the kingdom of his beloved Son.
kwenda kwenye ule ufalme wa mwana wa pendo lake.
So you are a new.
Wewe ni mpya.
Listen.
Sikia,
Iko hivi. Hata kama una mvi. Hello?
even if you are old in the spiritual realm,
Katika ulimwengu wa roho wewe ni mtu laini sana, huna mvi.
you are just young.
Hujachoka hivyo kwenye ulimwengu wa roho.
You are not tired in spiritual realm.
Yaani upo kama mtoto mdogo hivi ambaye anahitaji care ya Roho Mtakatifu, care ya Yesu.
You are like a child who need care of Jesus Christ.
Kwa ukijiangalia unaweza ukajiona wewe ni mzee, lakini katika ulimwengu wa roho you still baby.
When you look at yourself, you are not old. But in spiritual realm, you are, wewe ni mtoto bado.
Sema amen.
Say amen.
Na mtoto anahitaji maongozo ya Roho Mtakatifu,
A kid need a leading from the Holy Spirit.
anahitaji kuongozwa, anahitaji kuchungwa.
He need to be pastored.
Usikatae viongozi wako kukuchunga.
Do not refuse to be held by your leaders.
Ukikataa maana yake umeota ndevu.
When you refuse, means you are old.
Sema amen.
Say amen.
Kwa wewe katika ulimwengu wa roho, ndio maana nasema kama watoto mnaotamani hayo maziwa, kwa kadiri mnavyoyatamani mtaukulia wokovu.
In spiritual realm, he say like a child who need a milk. As long as you need it, you'll grow in faith.
Na hata sisi sote tutakapofika kwenye huo umoja wa imani, kwa sababu tumekubali kukulia nini?
And all of us, when we reach to the faith, because we have accepted to grow,
Wokovu. Kwa sababu hakuna mtu anaweza akatuhamisha kwenye hii imani.
no one can change us.
Ukiondolewa kwenye imani, maana yake wanakuondoa kwenye umoja.
When you are transformed out of the faith, means you are out.
Kwa mfano, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Sema amen. Kwa mfano wa kitu kimoja tunataka nikitolee kilicho hai.
Example.
Hakikisha mtu asikuroge kutokwenda kambi ya viongozi.
Make sure no one is witching you not to go at the leaders' camp.
Mwambie mwenzako usirogwe kama wewe ni kiongozi kutokwenda kwenye kambi.
Do not be witched as a leader.
Usipoenda kwenye kambi tayari kuna uchawi umekuroga wewe.
When you don't go to the camp, there is a
Hebu simama mtembelee mwenzako, mwambie mwenzangu, wewe nitajua kwamba urogeki nitakuona kwenye kambi ya viongozi. Ila nisipokuona nitajua kuna uchawi unaendelea kwako, na yamkini wewe ukawa ni muongozi. Ha. Mwambie mimi sirogeki, naenda kambi. Hebu muulize mwenzako, wewe kambi unaenda ya viongozi au kuna uchawi ushatangulia tayari? Muulize, mtembelee, mwambie tunaenda au kuna uchawi usharogwa tayari wewe?
Are we going? Or there is a witch? You have bewitched.
Kuna uchawi wa kunena kwa lugha mpya, rika mandorobo sheketele masakaya. Muulize mwenzako, unaenda au usharogwa tukulogoloe?
Ask your neighbor.
Mwambie kama umerogwa leo tunaondoa ule uchawi uliokuroga. Paulo akasema ni nani aliyewaroga?
Paul asked me, who has bewitched you?
Mbona siwaoni kambi ya viongozi? Nani amewaroga?
Why don't I see you at the camp?
Sasa haturogeki.
We cannot be bewitched.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi wanaenda kambi ya viongozi?
Who are going to the leaders' camp?
Msinyoshe kama watoto wadogo, nyosheni kama watu wazima. Nyosha hivi juu kabisa.
Raise your hands.
Ambaye hajanyosha muulize, nani amekuroga?
Nani?
Hebu nyosha, mnaenda kambi, nyosha. Aya, mwangalie kiongozi ambaye hajanyosha, mfuate, mwambie nani amekuroga? Maana mimi na upako wa kukurogoroa leo. Galatia anasema ni nani aliyekuroga wewe? Kwa sababu kusanyiko unalijua, kambi unalijua, na ile unaenda kutiwa nguvu, unaenda kujazwa imani.
Paul said, who has bewitched you? You know the camp. You know the timetable of leaders' camp. We are going to build the faith.
Sasa nani amekuroga imani isiingie?
Who has bewitched you?
Paulo akauliza,
Paul asked me,
ni nani aliye kuroga?
who has bewitched you? Who has bewitched you?
Sasa aina ya uchawi huu wa kiimani ndio unayozuia baraka zako.
This kind of witchcraft of faith is that hinder your blessings.
Andika. Aina hii ya uchawi wa kiimani
This kind of witchcraft
ndio unaozuia baraka zako.
is what hinder your blessings.
Jambo la kwanza,
First thing,
unazuia nini? Baraka.
it hinder your blessings
Kwa sababu sisi sote tunazipokea baraka ndani ya Kristo Yesu.
because we are receiving blessing from Jesus Christ.
Tunazipokea baraka sawa na imani ya baba yetu Ibrahimu.
We are receiving blessing as Abrahamic faith.
Ndio maana ukirudi hapa kwenye ile Warumi Akasema nitakufanya uwe baba wa mataifa.
He said, I'll make you a father of all.
Mpaka leo Ibrahim ni baba wa mataifa.
Till today, Abraham is the father of nations.
Baraka unazotakiwa kudhirithi ni zile zinazotokana na baba yetu ambaye ni nani?
The blessing which you are supposed to get
Ibrahim.
is blessing from Abraham.
Sasa mtu akianza kukuroga na ukakubali kurogeka, anazuia baraka.
If the one bewitching you and accept to be bewitched, obstruct your blessings.
Kwa utakuwa kanisani unanena kwa lugha mpya, unafanya na kile na kile, lakini baraka zako zimerogwa.
You'll be in church speaking in tongues, doing this and that, but your blessings are taken.
Kwa leo unaenda kuzitoa hizo baraka zilizorogwa.
Today you are going to take all your blessings.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Nani ananielewa mpaka hapo?
Who is understanding?
Jambo la pili, aina hii ya uchawi wa kuroga imani yako
Second thing, this kind of witchcraft,
unazuia uponyaji.
it hinder your healing.
Utajikuta kwamba yani hata miujiza ikitembea wewe upokee chochote.
No miracle will happen to you.
Kwa hiyo uponyaji kwako unakuwa haupo
There will be no healings to you
kwa sababu wameroga ile imani yako.
because you have been witched.
Maana yake wameroga akili yako.
That means your mind is witched.
Lakini jambo la tatu,
Third thing,
wanakata muunganiko wa mtembeo na Mungu wako. Ule muunganiko, that connection with your heaven Father, they cut off,
wanakata muunganiko wako na Baba wa mbinguni. They cut off. Wanakata.
they disseparate you,
Wanakutenganisha.
they make you far away.
Wanakuweka mbali na Mungu wako.
The moment when you pray, you don't see anything.
Pale unapoomba hauoni chochote,
No revelations,
hauoni mafunuo,
no impartations,
hauoni chochote,
no anything.
hauoni chochote.
Kwa hiyo usiruhusu aina hii ya huo uchawi.
Do not allow that kind of witchcraft.
To bewitched
Kulogwa
means to lose the sight of focusing.
maana yake kupoteza mwelekeo.
You lose your focusing.
Unapoteza mwelekeo wako.
You know, there are some people in church today,
Kuna watu kanisani leo,
but there is no focus.
watu wako lakini hawana mwelekeo.
There is no direction.
Hawana mwelekeo.
No growth to them. No growth.
Hawana ukuaji.
Yaani hawawezi kufocus kesho yao. Hawawezi kuiona kesho yao.
They cannot see their tomorrow.
Abe, kwa utakuta ni mtu ambaye anaomba siku zote, anafunga siku zote, anakesha siku zote, lakini no badiliko.
Some people pray and fast,
Hakuna transformation yoyote.
hawabadilishwi.
There is someone bewitched you.
Kuna mtu amekuroga.
He witched your faith.
Ameroga imani yako.
When someone bewitched you, means he locked your faith.
Kama kuna mtu amekuroga, maana yake amefungia imani yako.
He locked. He tied your faith.
Amefungia imani yako. Ameifunga imani yako.
You cannot move, and your faith cannot take you from that area.
Hauwezi kutembea. Na imani yako haiwezi kukupeleka popote.
That is means you see you believe in other side, and the other side you believe also.
Unaamini sehemu mbili.
So don't be in them.
Usiwe kama wao.
To bewitch the faith
Kulogwa katika imani
is to lose your concern.
ni kupoteza hofu yako.
To lose your concern.
Kupoteza ile hofu.
Concerning. You do not concern yourself. You don't concern you about your life.
Kupoteza kujali.
You do not concern about your money, your business, prosperity.
Hujijali wewe mwenyewe, hujali imani yako, hujali mafanikio, hujali biashara, haujali chochote.
You become normal. Even yourself, you don't concern.
Haujijali hata wewe mwenyewe.
You become laugh.
Unakuwa rough.
You are speaking laugh. Your planning is laugh.
Unaongea rough.
Mipango yako iko rafu
because your mind cannot focus.
kwa sababu akili yako haiwezi kuzingatia.
Unamuona mshirika fulani amekwama, alafu na wewe unasema tu Mungu atatujibu.
You can see someone
Wewe sikiliza, ye kama amekwama, wewe changanya mbarika ili utoke hapo ulipo.
in bad situation.
Usiishi kwa sababu ya imani ya mtu fulani, ishi kwa sababu ya imani inayojengwa ndani yako.
Do not live for others' faith. Live in your faith.
Unaunga rafiki na mtu ambaye anafanya vituko na unavijua, anaroki imani yako.
You become friend with the bad people.
Unajua kuna watu wamerokiwa imani yao kwa kuangalia baadhi ya watu ambao hutegemei, lakini ndo wanafanya vituko, alafu unasema kama fulani anafanya haina shida.
There are people being locking their face because of others.
Unalokiwa imani yako kwa sababu tu mtu fulani amefanya hiki, labda ni kiongozi au ni mtu mkubwa.
Because someone has done something. Example is a leader.
Sikiza, kwa mfano, kama usipokuwa na imani thabiti, unaweza ukamwona labda mimi nafanya kituko, alafu unasema kama mchungaji naye amefanya hivyo, basi pale pale umelokiwa.
For example, if you have no faith, you can see a pastor doing something, and you say, as a pastor done this, from there,
Ndio maana Yesu akasema hivi, ole wenu ninyi mnaoosha kikombe nje, kumbe ndani kimejaa ukukutu.
and Jesus said,
Yaani nje unaonekana una upako, lakini ndani ni vituko. Yaani leo unamkuta ukatoka gesti huyu hapo, na wewe ulikuwa na mchecheto unashangaa. Mwisho wa siku analoki nini? Nakuta. Kwa hiyo akija mtu mnachepuka kwa sababu imani yako imepigwa nini?
your face is been locked.
Umerogwa. Mwambie mtu asikuroge. Acha alogeke yeye, lakini wewe ubakie salama.
Do not allow to be wished.
Sema amina.
Say amen.
Unajua wengi wamerogwa kwa sababu hiyo.
Most of people have been,
Kwamba mbona kiongozi wa waimbaji yuko hivi hivi hivi, kwani nini? Na mimi
why your choir leader is like this.
haina shida.
It is okay to do that.
Tena wengine unakuta katibu wa waimbaji anatembea na mwenyekiti wa waimbaji. Askofu mkuu anatembea na askofu msaidizi.
Leader of bishop with other bishop.
Kwa wanaloga.
They are witching themselves.
Wanazidi kufanyeje? Sasa unakuta huyu ambaye sio kiongozi akiona askofu huyu anatembea na askofu huyu, alafu wale ni viongozi wake, automatically kiroho wamemloga yule pale, kama asiposimama kwenye imani.
We find that the one who is not a leader, when he sees this bishop,
Sasa muulize mwenzako, umerogwa mara ngapi au umeroga mara ngapi wewe?
ask your neighbor, how many times have you wished others or bewitched?
Mimi nitahubiri kweli, nitasema kweli. Wanaosikia watasikia, wasiosikia wataendelea kuroga. Hamtaki tena. Pigie Bwana Yesu makofi. Silogeki.
Clap your hands for Jesus.
Silogeki, sema amen.
Say amen.
Kwani hawapo hao watu?
Are there no this kind of people?
Kwani hamwajui?
Don't you know them?
Asikuloge.
Don't let them witch you.
Hata kama yuko karibu na mimi namna gani, usilogeke.
Even if they are close to the pastor, do not be witched.
Usilogeke.
Do not allow to be witched.
Usilogeke. Wewe unaijua kweli, shika kweli.
You know the truth.
Unaijua nuru, tembea nuruni.
You know the light. Walk in the light.
Usisubiri mtu akusukumie gizani.
Do not wait for others to push you at the darkness.
Usisubiri mtu akuroki imani yako.
Do not wait for someone to lock your face.
Maana kuna mtu ameokoka ana maisha hayo ya boyfriend na girlfriend, na wewe unaona kwamba kumbe haya maisha ni sawa.
Do not allow.
Umerogwa.
Do not allow to be witched.
Kaachane naye.
Leave him or her.
Mwangalie mwenzako, mwambie kaachane naye.
If you live with a boyfriend or girlfriend, leave him.
Ambaye hamwangalii mwenzake, muangalie vizuri vizuri, mwambie hivi, nasema hivi, kaachane naye, acha huo uchawi. Yesu. Yesu oye.
Jesus oye.
Inasikitisha sana.
It is so sad.
Sasa hivi tuna wachawi wa ndani ambao wanaroga watu.
We have insiders witches who are witching others.
Sasa wewe usirogeke mwanangu, usirogeke, usirogeke.
Do not bewitch my daughter.
Unaijua Efatha ilivyokusaidia, unajua Efatha ilivyokuinua, unajua unavyobarikiwa.
You know Efatha. You know the blessings.
Sikiliza, tutaanza kuona kwamba urogeki, vitu vinaanza kutokea kwako, maisha yanaanza kutokea, uzima unaanza kutokea.
Listen. We see that you cannot bewitched, that blessings are in you.
Tutaanza kuona hivyo.
We can see those.
Yaani haiwezekani. Baba alisema hivi, haiwezekani huko Efatha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, uko pale pale, wewe umerogwa.
It is impossible that you are in Efatha, first year, second, third year, fourth year. You are in the same situation. You have been witched.
Efatha manake?
Efatha means be open.
Sasa kwa nini wewe ufunguki?
Why can't you be open?
Kiuchumi hufunguki, kiafya hufunguki.
In finance, you are not open. In the health, not
Tunafungua kila siku hapa. Kimapato hufunguki, kibiashara hufunguki.
every day. In business, you are not open.
Kwenye ndoa unaomba kila siku mume aje haji.
In marriage, you are praying every day.
Kwa nini umefungwa wewe? Nani aliyekuroga mme asije?
The man is not coming. Who has bewitched you?
Nani amekuroga?
Who has bewitched you?
Kwani wanaume hawapo?
There are no men.
Eti wadada, wanaume hawapo?
Ladies,
Nani amekuroga usiolewe sasa? Tabia zako.
your characters.
Na huyo ambaye unamuona na yeye ni kama wewe mna mafuta ya upako, lakini mnapakana huko mkienda.
You are just announcing. But
Kwani uongo? Nani amekuroga?
who has wished you?
Angalia uliyekaa naye asikuroge. Wewe una safari yako.
Your neighbor cannot wish you.
Neno linauma, wewe pokea tu, hata kama ni Kristo peni wewe litaenda kukuponya mbeleni. Hata kama ni power save.
Receive it and be healed.
Usipoondoka kwenye huo uchawi, usio kuziona baraka.
When you are not coming out of that witchcraft, you cannot be blessed.
Nakwambia ukweli, huwezi kuziona baraka.
You cannot see the blessings.
Uchawi huu wa imani, wa kurogana kiimani, we bora ula unaweza kusema shh.
This face of witchcraft.
Huu wa imani, unamwamini mtu kabisa, unaona hii ni huyu akiwa kanisani anaomba, jasho linatoka, anafurumia.
You believe in someone. When he's in church, he's playing keenly.
Unaona anafungua kamlango wa gesta,
You see him at the guest house.
Kama una imani ya Ibrahimu utaenda kwa ya Tomaso.
If you have no faith of Abraham, you will have the Thomas.
Jamani mnisamee, sio mimi neno.
Forgive me, please.
Nani aliyekuroga?
It is the word of God. Who has witched you?
Hebu weka mkono wako kwenye moyo wa mwingine, sikia mapigo. Kama anaenda mbio, mwambie sasa leo tunajua tunakulogoroa.
Put your hand in others.
Hebu weka mkono. We detect kama mapigo yanaenda mbio.
Check her pulse or his pulse.
Nani mapigo yanaenda mbio? Au mnatunziana siri?
Check the heartbeat of others. Wait.
Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Kwa leo nimekuja kukwambia kwamba usirogwe.
Jesus, oye. Today I have told you, do not be witched.
Sema amen. Imani yako inaweza kuhamisha milima.
Your faith can transform mountains, can bring success, can give you healing, can give you a good husband, can give you victory.
Imani yako inaweza ikaleta mafanikio. Imani yako inaweza ikakuponya. Imani yako inaleta mpenzi wako. Imani yako inaleta baraka zako. Imani yako inaleta ushindi wako. Imani yako, pokea sawa na imani yako.
Receive for your life.
Sema amen.
Say amen.
Sema kuanzia leo nafuta kila hati ya mashtaka.
Say from today, I erase every in Jesus' name.
Nafuta katika jina la Yesu. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema sitorogwa na walokole mimi.
I'll not be wished by the servant of God
Walokole wanaonena kwa lugha mpya lakini hawaneni kwa ndani.
who speak in tongues outside and not inside.
Sitorogwa.
I'll not be wished. I'll not be wished.
Sitorogwa.
I'll not be wished.
Sitorogwa mimi wewe. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
We! Shangilie Bwana wa mabwana. Piga makofi na vigelegele.
Celebrate Lord Jesus.
Shangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate Lord Jesus.
Sema amen, amen, amen.
Say amen, amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema ee Bwana Yesu.
Say Lord Jesus.
Ee Bwana Yesu, niumbie moyo safi.
Lord Jesus,
Niumbie akili safi.
Build in me a good heart. Build in me a good mind,
Niumbie tabia safi.
a good character.
Ninataka kusema na wewe.
I want to speak to you.
Ninaomba utumie dakika chache tu kusema na Mungu wako.
Use few seconds to talk to God.
Kile ambacho uliamini ukafikiri ni sawa, kumbe ukagundua sio sawa.
What you believe that is light and not light,
Kikaitikisa imani yako, kikakuondolea uaminifu kwa viongozi wako.
which has transformed your faith.
Mwambie Baba, hiki kwa kweli huu uchawi uliniroga, lakini leo nimejua ukweli kwamba ulikuwa ni uchawi.
Tell Father that I've known the truth. I've known the truth.
Naomba unisamehe. Alphonse, kamata keyboard.
Please forgive me.
Mwambie Baba, naomba unisamehe.
Tell Father, forgive me.
Mwambie Baba, naomba unisamehe.
Father, forgive me.
Quickly, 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 quickly. Mwambie Baba, naomba unisamehe.
Forgive me.
Mwambie Baba, sijui.
Tell Father,
Kuna wakati ulikuwa unatembea vizuri kwenye utumishi wako.
some days I was in a good move,
Ulikuwa unasimama vizuri kwenye nafasi yako. Lakini ulisikiliza maneno fulani yakakuvunja moyo, yakakufanya uache ile kazi uliyokuwa unaifanya.
but I listened to some words of others. Just make me do
Huo ni uchawi uliofanyika wa kiimani kuondolea ile imani yako.
that was a witch of a face to remove my face.
Wengine walikuwa ni maaskofu wakaacha uaskofu.
Some people were bishops.
Wengine walikuwa ni kwenye kamati wakaacha zile kamati.
Some other in committees,
Wengine walikuwa ni watu wa maombi, watu wa madhabahu wakaacha.
other in a prayer team, but refused to do so.
Wengine walikuwa ni wanabendi wakaacha.
Other in a band,
Wengine walikuwa ni maashazi wakaacha.
other in ushers,
Kwa sababu waliona kituko cha mtu fulani, walisikia habari za mtu fulani, waliona vituko vya fulani vinaendelea.
because they saw, they hear
Imani yako ikaondoka, imani yako ikatikiswa.
some adventures. Their faith have been transformed.
Mwambie Baba, ninakuja mbele zako,
Tell Father, I come before you.
naomba msamaha wako,
I ask for your forgiveness.
naomba rehema zako.
I ask for your mercy.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Mwambie Baba akusamehe, mwambie Baba akusamehe.
Tell Father to forgive me.
Maanisha tunapoenda kuomba, nitaenda napita mkono, naweka mkono.
Rikashakarabo.
Kilichoshindikana kwako ukimaanisha kinaenda kutokea.
Father, forgive us.
Liza kapori ya mashanta rabakuta rabosekeli mayanta. Rebo shende rebosekeli mayanda rabakuria bakuta.
Yes,
Yelebo shamayande rebosekeli mayande.
asante kwa
Lima samalata ya bakuta raboko shekeli masaya. Ukiweza kupiga magoti, ukiweza kukaa, ukiweza kutembea tembea, utakavyoona wewe, mguso utakavyokugusa, vyovyote utakavyofeel, mwambie Baba, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase.
na rehema zako Yesu,
Mwingine walipokuja manabii ulikimbia, wengine wameondolewa Efatha.
asante kwa
Kuna wengine wametoka Efatha ni wachungaji, wanakushawishi utoke Efatha, wanakwambia toka huko, huyo anakuroga.
nashangazwa
Usikubali kurogoka, mwambie Bwana, naomba unisamehe.
Yesu,
Oraboshekerebo mayandere bosakarabayande lelelebosha kalamasia mayandere bosantaya.
nashangazwa,
Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, the son of David, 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 have mercy upon me, my daddy.
shangazwa.
The son of David, the son of David, have mercy with me, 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 have mercy with me.
Na rehema zako
Ask for the mercy of God. Ask for the mercy of God.
Yesu,
Ask for the mercy of God. Ask, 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 ask.
asante kwa rehema.
Ask for the mercy of God. Ask, ask. Raboshipa riaza mayane.
Nashangazwa na rehema zako Yesu,
Lemarise keto mayanta rabosika labayanto. Ripo sheketelia masaya bayanda. Lekeremosia mayande lebosakaya.
asante kwa rehema.
Lepose keri mayata raboshakaya. Lelelosa kaporia mayande leboshantaya.
Nashangazwa Yesu, Yesu,
Unaweza ukawa ulikuwa ni mtoaji mzuri, tukichangisha michango unatoa, lakini sasa hivi moyo wako umekuwa mgumu. Kuna kitu kinafanya moyo wako usiamini katika hiyo michango. Ingawa kuna kazi zinaendelea, kuna vitu vinaendelea na unaviona, lakini wewe imani yako imekuwa ngumu. Mwambie Baba, niondoe kwenye hicho kifungo, niondoe kwenye hiyo kufuli walionifunga, niondolee kwenye hicho kifungo.
Hey, Daddy, heal me. Tell Father, remove me out of that lock.
Haukuanza hivyo, mtumishi wa Mungu, haukuanza hivyo.
Remove me out of that lock.
Ulikuwa unatoa mkuto vizuri, mkuto ulikuwa unatoa, lakini leo hii mkuto wa mwenge utoi.
You did not start that way. You are good. You used to pay.
Kuna kitu kimeingia ndani yako, kuna mtu amekushawishi.
There is something entertaining you. There is someone.
Mwambie Baba, hichi kilichoniondoa kwenye imani sikitaki na kutaka wewe.
Tell Father, whatever removed me, I don't want it, I want you.
Ninarejea kwenye imani yangu, ninarejea kwenye imani ya Efatha.
I'm coming to my faith. I'm coming back to my faith of Efatha.
Miujiza Efatha ipo, uponyaji Efatha upo, baraka Efatha zipo, kila unachokitaka Efatha kipo.
The miracles are here in Efatha. The healing is here in Efatha. The blessings are here in Efatha. Whatever I need is here in Efatha.
Kwa nini uamini?
Why?
Kwa nini uamini?
Why?
Mwambie Baba, niko tayari kuanza safari na wewe.
Tell Father, I'm ready to start a journey with you.
Niko tayari kuanza safari na wewe.
I'm ready to start a journey with you.
Niko tayari kuanza safari na wewe.
I'm ready to start a new journey with you.
Mwambie, niondolee moyo wa jiwe, niondolee moyo wa jiwe, niondolee moyo mgumu, nipe moyo laini, niumbie moyo laini, moyo uliopondeka na kunyenyekea mbele zako.
Remove the hashiba. Remove the heart of stone. Give me a soft heart. Build in me a soft heart. A submissive heart. The submissive heart.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mweupe, moyo wa kunyenyekea na uliopondeka mbele zako.
Build me a good heart. Build me a good and good heart. A submissive heart. A submissive heart.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Come on. Hoi. Mwambie Baba umbe, mwambie Baba umbe, mwambie Baba umbe. Oho. Yelebosha mandelebo sekeri mayani. Yelebosha mara. Mwambie Baba umbe upya, mwambie Baba umbe upya, mwambie Baba umbe upya. Mwambie Baba umbe moyo upya. Auondoe huo moyo wa kijiwe. Unaambiwa twende kambi ya viongozi, unaona ni ugumu. Mwambie Baba, niondolee umoyo. Niumbie, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele. Mwambie Baba aumbe, mwambie Baba aumbe. Mungu ni muumbaji. Mungu ni muumbaji. Kinachokuaminisha usiende zoni, kinachokuaminisha usije kanisani, kinachokuaminisha usitoe, kinachokuaminisha uahidi na usikamilishe ni moyo mgumu.
Nakupondeka mbele
Mwambie Baba aondoe. Mwambie Baba, niondolee, niondolee,
niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele Baba yangu, niumbie moyo, Baba yangu, niumbie moyo safi.
niondolee Bwana Yesu, niondolee. Nyenyekea, pondeka mbele zako, niumbie moyo safi. Sema ye Bwana Yesu, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Say, Lord Jesus, stand up. Stand up on your feet.
Sema ye Bwana Yesu, nikulipe nini kwa fadhili zako ulizonitendea pale msalabani?
Say, Lord Jesus, what may I pay you for what you have done to me at the cross?
Nikulipe nini Bwana Yesu?
What may I pay you, Jesus?
Niko tayari kubadilika.
I'm ready to change.
Niko tayari kurudi kwenye njia kuu.
I'm ready to come back in the main way.
Niko tayari kurudi kwenye misingi ya Efatha,
I'm ready to come back in the foundation of Efatha,
misingi ile iliyojengwa, misingi ile ya imani.
the foundation which has built, the foundation of faith.
Hebu omba ukajengwe kwenye msingi wa Efatha. Omba.
Please, that may God has built your faith in Efatha.
What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Na, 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 eh, na, rekele, na, rekele, mo. Na, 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 eh, na, rekele, na, rekele, mo. Nikupe nini Mungu wangu ulionitendea? Nikupe nini Mungu wangu kwa mema
yote ulionitendea? Bwana, Bwana,
Bwana, Bwana,
nashukuru, nakushukuru. Bwana, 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 twashukuru, twakushukuru.
What shall I render? What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. He has done there in the cross.
What shall I render
What shall I render to him?
to Jehovah?
Oh,
For he has done so very much for me.
Na la na la le.
Nara, nara,
eh,
narekele, narekele mo.
Na la na la.
Nara, nara, narekele, narekele mo.
Oh, eh, Na la na la.
Nara,
Oh, na la na la.
nara, narekele,
Na la na la.
narekele mo.
What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
What shall I render to Jehovah?
Utamlipa nini Mungu? Utampa nini Mungu kwa kazi ya msalaba aliyoifanya?
For he has done so very much for me.
Utampa nini? Haya, utamlipa nini siku akija?
How can you pay?
Utamwambia nini siku akija?
What can you tell to him?
Ikitokea amekuja leo, utamwambia nini?
The day he comes. The day come. Suppose he is coming today.
Utamwambia nini?
What can you tell him?
Rudi kwenye nafasi yako.
Come back to your position.
Rudi kwenye njia ya maelekezo.
Come back to the instructions.
Dunia hii inakudanganya.
This world is that just lying to you.
Hamna jipya kwenye hii dunia.
There's nothing new.
Mashoga walikuwepo enzi za Sodoma na Gomora. Wasagaji walikuwepo. Biblia inasema waliwakiana wenyewe kwa wenyewe.
The Bible says they desired each other.
Wazinzi walikuwepo.
Fornicators were there.
Waongo walikuwepo.
Liars were there.
Kulikuwa kuna kila aina ya watu walikuwepo.
There were so many kind of people.
Ni neema tu ya msalaba.
It's just a grace of the cross
Lakini Mungu angelikuwa ameshawaondoa.
that God could remove us.
Mungu ilikuwa inafika mahali ya level ya uovu hawezi kuvumilia.
It came that God cannot accept.
Lakini kwa sababu ya Yesu
Because of Jesus Christ,
aliyekufa msalabani kwa ajili yako, alilipa madeni yako.
who has died at the cross for us, He paid all of our sins.
Fanya maamuzi leo. Toba ya kweli ni kuamua kugeuka.
Repent today.
Toba ya kweli ni kuamua kuiacha hiyo njia.
Yesu akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Jesus said, I'm the way of truth and life.
Ulikuwa unatoa michango vizuri.
You are a good pair.
Ulikuwa unatoa fungu la kumi vizuri.
You used to pay your tithe.
Ulikuwa unakuja kwenye maombi vizuri.
You used to pray.
Ulikuwa unakuja kwenye ibada vizuri.
You used to come to the service.
Nani ameiondoa hiyo imani?
Who has been transforming you?
Narudi, narudi kutoka mbali. Hebu mwambie Bwana narudi, narudi. Ibada ya leo ni ya toba, ni ya toba, naomba utubu. Yaani hakuna neema inayoruhusu uponyaji kama toba. Yaani ukitubu ukimaanisha tatizo lako limeisha. Wengi mnataka muwekewe mikono muombewe, inawezekana, lakini toba ya kweli ni ya msingi sana kuliko hata mikono. Kumaanisha kutoka ndani yako kitu gani kimekuondoa kwenye ile reli. Mwambie Baba, naamua kurudi sasa kwenye njia kuu. Niko tayari kufata, maana moyo wa kijiwe tumeshauondoa, moyo mgumu tumeshauondoa. Mwambie Baba, niridhie kurudi katika hekalu lako, niridhie kurudi kwenye nafasi yangu, niridhie kurudi kwenye utumishi wangu, niridhie kurudi kwenye kile nilichokuwa nakifanya. Mwambie Baba nirehemu. Mwambie Baba nirehemu. Baba rehemu kanisa hili, rehemu watu hawa, rehemu watu hawa. Rehemu watu hawa, rehemu watu hawa. Rehemu watu hawa, rehemu watu hawa, rehemu watu hawa, rehemu watu hawa. Baba rehemu watu hawa. Mrehemu mtumishi wako Glory, mrehemu, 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 mrehemu. Mrehemu Baba, rehemu. Rehemu, rehemu. Dhambi zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama bendera. Anasema mkikubali na kutii, hata kama dhambi zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Rudi, rudi kwenye nafasi yako. Ulikuwa una bidii, ulikuwa una juhudi, ulikuwa unajitoa, ulikuwa uko tayari. Ukiambiwa usiku njoo ukeshe, unakuja kukesha. Ulikuwa uko tayari kufanya unachoambiwa, lakini leo hii moyo wako umekuwa mgumu, moyo wako umekuwa mzito. Mwambie Baba narudi, Baba narudi, Baba narudi. Mwambie Baba narudi, Baba narudi, Baba narudi. Mwambie Baba narudi. Ulikuwa unaaminika, lakini leo hii unawaza, unapanga. Baba rehemu kanisa hili, rehemu kanisa hili, rehemu kanisa hili. Baba tunarejea, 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 tunarejea. Rima shanda la bakuri ya basaka ramayande. Lima santa rabakuta rabakuri ya bayande. Rejea, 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 rejea. Rejea kwenye nafasi yako. Ugonjwa ulionao ni mdogo, tatizo ulionalo ni ndogo. Kama ukiamua kurudi, ukiamua kurudi. Mbinguni kuna wenye uhai wanao. Rehema, rudi, rudi mwanangu, rudi. Rudi, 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 rudi. Rudi, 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 rudi. Toka huko mwanangu, rudi. Rudi. Rudi mwanangu, najua kazi yako, najua nafasi zako. Najua ukiamua inawezekana mwanangu, rudi, rudi, rudi. Rudi. Yesu wetu ni wa rehema, Yesu wetu ni wa msamaha. Yesu wetu anajua kusamehe na kusahau mwanangu, rudi. Rudi mwanangu, rudi, rudi. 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 Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, To Jesus. In mighty name of Jesus. Rudi. In Jesus' mighty name. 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 I pray. Mbingu, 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 mbingu. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Come out. Come out. Jesus. Holy Ghost fire. Come out. Jesus. Yes. Yes. Demeresekete. Get out. Get out. Out. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaivunja kila nguvu iliyoko ndani yako, kila mamlaka yoyote itokayo kuzimu ya asili ya kuzaliwa kwako, naiondoa sahi, naiondoa sahi, naiondoa sahi, naiondoa sahi. Lemasia bayande rebosa ndoria bayata lekorobosi karabayande rebosia. Enda, toka! Nimesema toka. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, shuka kuzimu, shuka haraka kuzimu. Fire the Holy Ghost. Shuka kuzimu, shuka kuzimu, shuka kuzimu, shuka kuzimu. Nimesema shuka kuzimu, shuka kuzimu, shuka kuzimu. Kila aina ya uchawi, kila aina ya mapepo, kila aina ya mizimu, kila aina ya nguvu za giza, nasema shuka kuzimu haraka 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 haraka. Nimesema shuka, shuka haraka, shuka haraka, shuka kuzimu haraka,
Mwambie tena unastahili Bwana.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wastahili Bwana. Wewe kupokea
Efata,
Wastahili wewe Bwana,
fahamu zako zirudi, akili yako irejeshwe kwenye ufalme wa mbinguni,
wastahili wewe Bwana,
mawazo yako yarudi, hautotumikishwa.
kupokea utukufu, wastahili Bwana,
Utaifanya kazi ya Mungu, utamtumikia Mungu aliye hai, utamtumikia Mungu aliye hai,
wewe peke yako
yeye aliyekuumba yu hai, yeye aliye Bwana wako yu hai, yeye aliyekutoa kwenye tumbo la mama yako yu hai.
unastahili kuabudiwa Bwana,
Rudi kwenye utumishi wako,
hakuna kama wewe.
rudi, rudi, rudi. Wewe ni mtumishi, rudi, rudi.
Rudi. Nimesema rudi. Rudi. Rudi mwanangu, rudi. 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 Rudi mtumikie Mungu. Rudi mtumikie Mungu. Yes. Yes. Jesus. Jesus. In Jesus. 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 Haya, mwachie. Mwachie. Toka. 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 Toka nimesema. Ninaachilia nguvu ya Mungu. Jesus. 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 Bwana Yesu, asante. Warejeshe watumishi wako ule uamsho na ile nguvu ya Efatha ikazidi kumiminika kwao, Bwana wangu. Ule mtembeo wako Baba uliyewagusa wakaokoka wakaja Efatha, Baba urejee, urejee. Evodius, rudi mwanangu. Ipo kazi mbele yetu, ipo kazi, ipo kazi, ipo kazi. Yeah. Jesus. Yeah. Ipo kazi. Amen. Amen. Kila aliyeokoka ameokoka, usikanyage. Kila aliyeokoka ameokoka ili afanye kazi ya Mungu.
We have been saved so as to serve.
Naomba uzingatie hayo na Mungu akubariki.
Consider those things and God bless you.
Chukua sadaka yako. What shall I render to Jehovah?
For he has done
Dramu acha tu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya matoleo, naomba uyabariki. Amen. Why shall I render to Jehovah? For he has done so Subiri.
very much.
Leteni sadaka. Nalekelemo nala nala la la e nalekele nalekelemo Bwana Bwana.